Hii ndio ile time ya kuitazama 5 Trends ya Bongo 5 inayokujia kila siku za wiki. Hakikisha kwamba Jumatatu mpaka Ijumaa uko karibu na mitandao yako yote ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia bila kusahau YouTube channel yetu ya Bongo 5 ili uweze kufahamu nani ana trend katika social media na ili uweze kuelewa nini kinaendelea hapa mjini. Mimi naitwa Lati Latty, karibu kwenye 5. Mara nyingi mtu anapokuwa kwenye mahusiano huwa afikirii swala la kuachwa ama kumwacha mpenzi wake, ila panapotokea migogoro ambayo haieleweki eleweki, huwa watu wengi wanafikiria kwani kitu gani bwana, we nani ameachwa yule mtu, unajipa moyo namna hiyo. Na ndio maana Nuru the Right kupitia Facebook account yake katusanukia kwamba na yeye alikuwa kwenye mahusiano, lakini sasa hivi design kaachana na mshikaji ama ameachwa na mshikaji, lakini pia alivyoachwa alihisi kama kuna kitu hivi, unajua ukiachwa unahisi kama nimekosea nini Mungu mimi, kwa nini? Lakini Nuru anakuambia kwamba ukiachwa pia ni baraka, Mungu anakufungulia milango mingine. Hebu tuambie, na wewe ulishai kuachwa ama kuacha milango mingine ikafunguka? Ilifunguka? Tukiachana upande wa Facebook, tunahamia hadi kwenye ukurasa wa Twitter wa mtu mzima Idris Sultan. Kupitia akaunti yake ya Twitter, Idris bwana design kama kaamua kuachana wale watu wanaopenda sana kuanzisha page za umbea umbea, kumsema fulani kafanya hivi, fulani vile, lakini tunashindwa kusapotiana wenye. Idris kaandika, Kenya ilipata Oscar Award moja kwa Lupita, imekuja nominees ya Oscar Award nyingine movie ya watu wote, na sasa wamefanikiwa kutengeneza satellite yao ya kwanza. Kifupi watafanya yote ila hawatakaa watukane kwa Instagram followers. Sisi ndio noma, satellite ndo nini inaombea watu. Wakifungua page utasikia kwani Idris kaongea nini leo, kaongea ombea ama kaposti nini? Yani Idris kakerwa na wale watu ambao kazi yao kufungua page za umbea, kuwasema fulani kafanya hivi hivi, lakini pia nchi yako inakuwa haingii ama taifa lako kwenye upande wa sekta yoyote inakuwa haingizi faida. Upande wa burudani tumeona muziki ukipeperuka vizuri, lakini pia filamu tumeona nao ikisonga mbele. Mtu sapotiane, tuachane na zile peji za kumkosoa fulani kafanya hivi kafanya vile. According to Idris, jamani acheni umbea, funga hiyo. Bado tunaendelea kuperuse katika ukurasa wa Twitter ambao tunaimia sasa hadi kwa mwanadada Wema Sepetu kupitia akaunti yake ya Twitter Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu ameposti, ameandika maneno yanayosomeka kwamba play your part, stick on your lane, blah, mwanamke stara. Wema kaamua kuandikia wale wanawake ambao sasa hivi kidogo stara imewatoka, mtu unavaa tu yani unakuwa huko kwenye stara fulani, mkaa kwenye mstari, jitambue wewe ni nani, jitambue unataka kuwa nani, ili mradi tu vitu vyako viweze kwenda sawa, kuwa mwanamke mwenye stara. Tukitoka nchini Tanzania tunahamia hadi nchini Kenya ambao kwa mara ya kwanza wamezindua satellite yao, lakini pia wameingia kwenye nominees ya Oscar 2018. Of course tumeona mwanadada Akothee ambaye alifanya ngoma na Diamond Platnumz ile baby sina ujanja kwako, kama unaikumbuka vizuri. Mwanadada huyo ameamua kusanuka ama ameamua kufunguka watu wanaomfuatilia maisha yake ya sasa, ikiwemo baby daddy wake wa zamani wa kizungu ambaye sasa hivi design kama anamkomande mwanadada ampe mtoto wake baada ya kuona kwamba Akothee yupo kwenye mahusiano mapya sasa hivi na mshikaji fulani hivi, na wamefungua kampuni yao ya kitalii. Kama unapita Instagram ya Akothee unaona muda mwingi anakula bata mbugani wapi. Of course yeye na mshikaji sasa hivi ameingia katika biashara hiyo, na ndio maana Anko Mzungu naye design kama kapanic hivi, anaona kama nafasi yake. Kwa kuendelea kuifuatilia 5 Trend ya Bongo 5 ambayo inakujia kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, It's Weekly Entertainment Show. Mimi naitwa Lati Latty. Make sure unanifollow kupitia Instagram page yangu as Lati TZ, lakini pia unatufuatilia katika mitandao yetu mingine ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook, Twitter kwa kuandika Bongo 5, lakini pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo 5 ambayo ni BONGO halafu 5.